Songa na Samia kwa dakika moja. Sekta ya nishati. Uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika gridi ya taifa umeongezeka na kufikia megawati 2129.85 mwezi Februari 2024 ikilinganishwa na megawati 1694.55 mwaka 2021-22. Pili, mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ulianza kuzalisha umeme mwezi Februari mwaka huu kwa awamu na kusaidia kupunguza uhaba wa umeme nchini. Jumla ya vijiji 11,754 vimeunganishwa na umeme hadi mwezi Februari 2024, sawa na asilimia 95.4 ya vijiji vyote vya Tanzania bara. Serikali kupitia TPDC imeongeza umiliki wa hisa kwenye kitalu cha uzalishaji gesi asilia cha Mnazi Bay kilichopo Mtwara hadi kufikia asilimia 40. Hii itaimarisha mapato kwa serikali na ushiriki katika maamuzi ya kimkakati ya uendelezaji wa kitalu. Serikali pia imeunganisha nyumba 1511 na gesi asilia, zaidi ya viwanda 50 na zaidi ya magari 3500 yamefungwa mfumo wa matumizi ya gesi asilia. Hii ni Songa na Samia.